Time hii hapa katika upande wa simu muhimu tunaungana na Mheshimiwa Abdalla Mwaipaya, mkuu wa wilaya ya Mwanga. Yeye atafunguka vitu vingi sana. Acha kwanza tufanye hivi alafu nakuja kurudi.
Kipenga cha marathon za fursa za utalii kimeshapulizwa kwa wanetu wa Arusha kupitia kodi zao za kibabu za 90.7 Moshi FM.
E bana, nimewambia kwenye simu ya muhimu tutakuwa na Abdalla Mwaipaya ABD. Ngoja nichukue kopo hapa nihakikishe tunapiga kopo liite. Mheshimiwa bana apokee. Halo?
Hello.
Halo?
Naam, niambie rafiki yangu.
Mheshimiwa ABD, asante sana kwa kupokea simu ya muhimu kutoka Movement Amplifier ya Moshi FM. E bana, hatari sana. Sijui ndo unavuka mipaka. Najua mheshimiwa. Hatutazungumzia siasa kabisa, tutazungumzia mambo mengine kabisa kabisa. Mimi naomba tuanzie hapa. Kwa upande wa familia yako, kwa ujumla, na wewe pia ni mtoto wa ngapi?
Mimi naitwa Abdallah Mwaipaya, ni mzaliwa wa Iringa na asili yangu ni Mbeya, lakini nimezaliwa Iringa ambapo wazazi wangu walihamia kule, na nimezaliwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1976, na hivyo juzi tarehe 22 mwezi wa 11 nimefikisha miaka 46. Na hapa ninaposema kwamba mimi ni mtoto wa saba kati ya watoto 10 ambao tulizaliwa katika familia ya Mzee Musa Mwaipaya, na wote baba mmoja mama mmoja. Unajua wazazi wetu walikuwa kipindi hicho wanatuzaa wengi kidogo, kiasi kwamba sasa hivi ni changamoto, watoto wawili watatu chali.
Mimi napenda sana ucheshi wako ABD Abdalla Mwaipaya. Watu namna yako wanaitwa watu wa miraba minne.
Ni kudra tu za Mwenyezi Mungu na wengine ndio hivyo, lakini ukiangalia hivi mara nyingi watu wanavyoniona, ukiniangalia hivi unaweza kuona jamaa bonge hivi au namna gani, lakini mtu akikutana na mimi ana kwa ana ataniona tu mimi mtu wa kawaida sana.
Hivi hamna siku sasa nawe tena una miss mic hivi kutangaza kama sisi ABD kae kabisa kwenye mic hivi na vitu kama hivi. Hamna kipindi una miss kabisa mheshimiwa?
Aisee, na misi sana sana sana, si kidogo. Unajua kazi ambayo nimeifanya kwa miaka 20 hiyo, nimetangaza kwenye radio, nimetangaza kwenye television kwa miaka 20, na kusema kweli ninapowasikiliza, ninapoona vijana mnafanya kazi kwa weledi ule ule, basi mimi nafarijika sana, na huwa na miss, natamani na mimi ningekuwepo pati ya nyie, basi tukae tushare tena microphone na tukafanya mambo yetu.
Sasa mheshimiwa, tunong'onezane kidogo wengine wasisikie. Hivi michongo ya watangazaji kupewa wakuu wa wilaya, uongozi imekaaje bana? Hata mimi naitaka hii.
Kuwa mtangazaji haitoshi tu kwamba wewe utakuwa ni kiongozi, lakini kwanza uongozi, tambua kabisa kwamba wakati wa Mungu ukifika ni wakati sahihi kabisa. Mungu huwa anampa mtu wakati wowote na kwa muda yeye utakao. Kwa hiyo hakuna watu ambao yani wana hati miliki ya uongozi kwamba sisi tumetengwa hivi tuweze kuwa viongozi. Kwa hiyo cha msingi, fanya kazi kwa bidii. Kama umepewa majukumu yako popote pale ambapo unafanya kazi, basi onyesha ule uwezo wako kwamba unaweza ukafanya kazi. Lakini kikubwa zaidi ujipime we mwenyewe kwenye busara zako katika kutatua changamoto mbalimbali au katika kuzungumza na watu, lakini pia mahusiano yako na watu. Hicho ni kitu kikubwa kabisa ambacho huwezi kujua. Leo inaweza ikawa mimi, kesho ukawa wewe.
Sasa nimepewa za ndani, we mpinzani wangu, maana mi Simba Sport Club nimepewa za ndani sana kwamba wewe ni mwananchi, yani Yanga. Wewe kama shabiki, hebu niambie.
Tunasikia baridi sana kule mbele, kileleni kabisa, kama tuko juu ya mlima Kilimanjaro. Mimi huwa sijifichi, yani tangu hata niko radio watu waga wanaficha ficha mapenzi yao. Mimi kwa Yanga kusema kweli, mahaba hayo hajawahi kufichika, kama kikohozi vile.
Ila mheshimiwa, kwenye swala la Faisali hapa naona kama Yanga kidogo hawataki kumwachia. Ama hili jambo wewe unalizungumziaje wewe sasa kama shabiki wa Yanga, swala la Faisali Salum mpaka sasa hivi mambo yameenda mpaka TFF na nini na nini kule, inakuwaje?
Ni swala la kusubiri na kuweza kuona, maana ni kama vile ile picha fulani unalitazama. Kwa hiyo mwisho wa siku ili kuelewa picha ilikuwa ina maana gani, angalia mwisho.
Sasa mheshimiwa, usikate simu kwanza. Wewe si ni shabiki wa Yanga?
Nataka kujua bana, kwenye familia yako hapo amna labda yeyote ambaye labda ni Simba sasa, au umeifanya familia nzima kuwa Yanga? Na inakuwaje pale ambapo unakuwa umefungwa? Kuna kipindi Simba alishai kuwafunga yani kiasi kwamba ukashindwa hata kutoka nje.
Mimi mke wangu ni mshabiki wa Simba. Pia mtoto wangu wa kwanza alianza kuwa Yanga, si baadaye mamake akamdanganya nini. Sasa hivi eti Simba. Lakini of course nao wakati mwingine huwa wananionea huruma kwa sababu mke wangu anajua yani kama Yanga ikifungwa basi hata kunitania ile itaweza kuwa pale pale tu kidogo nini au kashangilia hivi na nini, lakini wakati mwingine akishajua tu kabisa nimeboreka, huyu leo hayuko vizuri, basi huwa ananiacha.
Bana, mimi nafahamu sana umefanya vipindi vya burudani kwa muda mrefu sana sana sana, ABD enzi hizo, DC Abdalla Mwaipaya. Sasa hivi vijana pia wanapiga mziki hatari sana, ushindani huku na kule, maneno hapa na pale. Mimi nataka kujua we msanii gani ambaye unamkubali kinoma noma kwa sasa hivi kutokea hapa nchini Tanzania?
Hata nikiwa kwenye gari mimi nikiangalia napenda sana Jay Melody. Moja kati ya muziki wake huwa napenda kusikiliza. Nikisikiliza kusema kweli huwa najisikia furaha sana. Huwa najisikia furaha sana, yani faraja sana. Lakini pia napenda kumsikiliza Zuchu. Napenda kuwasikiliza wasanii wako wengi, lakini kubwa zaidi hapa Tanzania huwezi kuacha kusikiliza, useme ukaacha umwache kusikiliza Diamond ukasema eti hana muziki mizuri, utakuwa ni unafiki mkubwa sana. Ali Kiba, Harmonize, hao wasanii mimi wanawasikiliza wengi. Lakini mimi kikubwa kwa sababu nimekuwa kwenye muziki na nimefanya vipindi vya burudani kwa miaka mingi, miaka kama 15 nimefanya vipindi vya burudani. Nikukutajia hapo kuna wasanii wengi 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 wazuri. Wengine nyinyi hata sasa hivi hawapo tena kwenye game, lakini ni wasanii wazuri sana. Ukisikiliza nyimbo zao, na mimi napenda sana nikisikiliza hata wakati mwingine ukiangalia muziki huwa sasa, lakini napenda sana kusikiliza Bongo Flava za zamani
Napata taarifa tangu ukiwa mdogo wewe unapenda sana wali maharage. Hivi wali maharage unakuwaga na siri gani mpaka sasa hivi mheshimiwa? Bado hivyo hivyo unapenda tu wali maharage?
mpaka leo. Haijawahi kubadilika.
Tukiachana na wewe binafsi, pia kuna vijana ambao wanakusikiliza vizuri kabisa sasa hivi, wamepata vingi sana kutoka kwako, wanatamani kusikia madini kutoka kwako Mheshimiwa ABD.
Mimi langu ni kubwa tu kwamba tupambane. Huwezi kujua kwa sababu maisha ni mapambano, maisha ni vita, unatakiwa upambane, upigane. Na maisha hii ni tendo, lazima ulitende. Usikae sasa hivi unakaa kutegemea tu kwamba bro yupo, baba yupo, nani yupo. Changamkia fursa yote ambayo iko mbele yako. Siku zote thubutu. Uthubutu ni jambo moja kubwa sana katika maisha yetu yote, katika harakati zetu zote. Chochote ambacho unaona unaweza kukifanya ikawa kina manufaa kwako, weka uthubutu. Huwezi kujua leo au kesho Mungu ataufungua mlango wako wakati gani.
Asante sana Mheshimiwa DC kutoka wilaya ya Mwanga, Abdalla Mwaipaya ABD. Sisi tunashukuru sana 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 kwa wakati wako ambao umeweza kupokea simu ya muhimu kutoka Movement Amplifier ya Moshi FM. Tumecheka, tumefurahi, tumepata madini ya kutosha. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka wanangu, mnasemaje? Haye 90.7 2023. Kubwa lao. Upendo, ukarimu na hali ya kutafuta pesa. Hiyo ndiyo jadi yao. Makabila makubwa yenye utani ndani yake.
Nisombe.
Ni Chedi ya hako washinda hawa wape kiburu, hawa wape kishumba.
Aikambre, aikambre, aikambre.
Ukundie sana. Furaha ya habari na burudani haijawahi kuisha ndani yao, kwa sababu moja tu, 90.7 ni ndugu yao wa damu.